Ikinge nyumba yako dhidi ya majanga mbalimbali kama vile moto, mafuriko au hata kimbunga kwa gharama nafuu kupitia bima ya Linda Mjengo kutoka NIC Insurance. Pakua app ya NIC Kiganjani kutoka Play Store ama App Store au tembelea tovuti ya www.nicinsurance.co.tz. NIC Insurance, sisi ndiyo bima.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nakushukuru kwa kunipa nafasi, lakini nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu. Lakini nianze tena kwa mara nyingine ya pili kumshukuru Mheshimiwa Rais kwa kazi nzuri anayoifanya katika taifa letu, na tumuombee kila laheri katika kazi hii ambayo ni ngumu. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba kusema kwamba kwanza nianze kwa maneno ya hayati Baba wa Taifa Julius Kambarage Nyerere. Alisema kwamba msije mkasema kuwa watu wa awamu ya kwanza hakuna wala rushwa, ila tulikuwa wakali wakali kweli kweli. Na akasema na wakati mwingine hatukumwachia hakimu aamue mwenyewe. Tukasema lazima ahukumiwe viboko 24, aingie jela apigwe 12, akitoka apigwe 12 akamweleze mkewe. Mheshimiwa Mwenyekiti, hii inasikitisha kwa sababu mambo mengi yaliyokuwa yanazungumzwa tangu jana katika bunge hili, mambo ya ubadhirifu na wizi na ujambazi na ufisadi, kama kweli tungekuwa tunaona uchungu hizi taarifa za mwaka 20, 20, 21, 20, 22, leo tungekuwa tunazungumza jambo lingine. Mheshimiwa Mwenyekiti, ukiangalia taarifa hii, watu wameiba zaidi ya kwenye swala la manunuzi. Watu wanaiba kweli kweli bila huruma, bila hata haya. Hapa mtu anaiba bilioni zaidi ya 104, bilioni karibu bilioni 11, bilioni 6.6, bilioni 3.3. Wanaiba zaidi mpaka imefika kwa kisehemu kidogo tu, imefika zaidi ya bilioni 253.353. Hiyo ni sehemu kidogo tu. Mheshimiwa Mwenyekiti, hatua hazichukuliwi. Na pamoja na hayo, sisi tunaamini kwamba Chama cha Mapinduzi hakijawahi kuunga ufisadi mkono wala wizi wala ujambazi, kwa sababu katika ilani ya Chama cha Mapinduzi sura ya 116 ibara ndogo ya B, nimechukua sehemu kidogo, anasema na nukuu, Chama cha Mapinduzi katika kulinda katika kipindi cha miaka 5 ijayo, kwa kutambua kuwa rushwa ni adui wa haki na kwamba hakitavumiliwa vitendo vya rushwa na ufisadi kwa namna yeyote ile. Ili kufikia malengo hayo, CCM kitaelekeza serikali kuchukua hatua zifuatazo. Ndataja moja tu. Akasema kudhibiti matumizi mabaya ya ofisi na upotevu wa fedha za umma na kukabili vitendo vya rushwa. Sasa kama mpaka na ilani ya chama imesema, ina maana sisi tuliopewa dhamana na Mheshimiwa Rais katika nchi hii hatuoni kwamba tunapaswa kuchukua hatua katika kipindi chote cha ripoti ya CAG ya kwanza, ya pili, ya tatu? Hatuoni. Hapo kuna maswali mengi ya kujiuliza sisi sote, Mheshimiwa Mwenyekiti. Mheshimiwa Mwenyekiti, katika Biblia kwa wale wasomaji, Biblia inasema, enyi Wagalatia, nani aliyewaloga msitambue hata wokovu mkuu namna hii? Leo hata leo wale Wagalatia wanaambiwa, sisi wa Tanzania nani walituloga tusitambue rasilimali za nchi ambazo zinatafunwa na baadhi ya watu wachache, ambayo Mheshimiwa Mwenyekiti, ingepatikana hizo fedha leo ambazo mafisadi wamekula, ingejenga hospitali, ingepeleka madawa, ingefanya kila kitu ambacho ni kwa ajili ya jamii na manufaa ya taifa hili. Lakini tumenyamaza kimya. Ninyi wahusika ambao mmepewa dhamana na Mheshimiwa Rais kumsaidia, mliopewa dhamana na taifa hili kusaidia taifa hili, mmefikisha wapi kutochukua hatua? Mheshimiwa Mwenyekiti, katika taifa la China wana adhabu tatu mtu akiiba mali ya umma, ukiachia makosa mengine. Wanasema utafungwa maisha, ikiambatana na kufilisiwa. Ya pili wanasema utauawa hadharani, utapelekwa uwanjani pale, unapigwa risasi, unamiminiwa mitutu mpaka hiyo ukome na huyo wizi na ujambazi na ufisadi. Mheshimiwa Mwenyekiti, kama kweli tuko serious katika taifa hili na kila mmoja awe na uchungu. Tulipokuwa kwenye kamati ya LAC, unasoma taarifa mpaka kichwa kinauma, moyo unatetemeka, unapata pressure. Wengine wakawa wanasema tunaenda kumeza vidonge, tunakaa mpaka saa 6 ya usiku. Haya yote ni kwa sababu ya machungu ya taifa hili. Mheshimiwa Mwenyekiti, sisi Wamasai tuna neno moja ambalo tunasema, Wamasai walioko huko wananielewa. Kama ikitokea jambo la hatari katika jamii ya Kimasai, kuna milio miwili, wakina mama wanalia tofauti. Kama ng'ombe wakiibiwa kuna mlio wake. Kama ni swala la mtu amekufa kuna mlio wake, wamama wanalia. Sasa leo kila sauti ilisikika kwenye hili jumba la bunge, kila sauti. Je, mnataka kuniambia Mheshimiwa Mwenyekiti, leo tunatwanga maji kwenye gunia kwamba kesho kutwa tutarudi tena hapa tuje tusomee taarifa ya CAG, alafu hakuna yote hatua iliyochukuliwa? Kweli Watanzania, taarifa hii ilipowasilishwa kwa Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan, nani ambaye hajamsikia rais alivyoumizwa na ufisadi na wizi katika siku hiyo? Nani ambaye hajamsikia rais akitoa maneno makali na ya huzuni na ya kusikitika siku hiyo alipokabidhiwa taarifa hii? Kila mtu mwenye masikio, taarifa hii ilipowasilishwa, Watanzania walikuwa wanasema hili bunge limekaa kimya, mbona lenyewe halijadili taarifa ya CAG na imeshawasilishwa? Sasa leo tupo kwa ajili ya taarifa hiyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, ni lazima tufike mahali kama Watanzania tuwe na uchungu na taifa hili, tuwe na uchungu na watoto wa taifa hili ambao hawana madawa, hawana madawati ambayo wanakwenda kukalia. Wengine wanakaa chini katika maeneo mengine, madarasa yametoboka, vyoo vyenyewe ni vichache kwenye maeneo mengine au mengine hakuna kabisa. Lakini mafisadi tumewaacha wakirelax, wakihitimisha ule wimbo wanaosema wacha ni enjoy maisha wenyewe mafupi. Kwa hiyo ina maana kwamba sisi tunawaangalia tu, wanaendelea kuenjoy maisha haya, wananchi masikini wanaendelea kuteseka. Kwa kweli inaniuma, na niendelee kusema kama tutaendelea na tabia hii ya kutochukua hatua, Mheshimiwa Mwenyekiti, ni bora bunge hili likanyamaza kimya bila kujadili tena taarifa hizi kama tukifika hapa taarifa haijachukuliwa. Na niombe serikali, bunge lijalo tulete taarifa kwamba hao mafisadi, waizi, majambazi, majizi wameshughulikiwaje katika kipindi hicho cha taarifa ya CAG, ili tuweze kuona kweli kwamba serikali inaitendea Chama cha Mapinduzi haki, inamtendea rais haki na inatutendea na bunge hili haki. Kama msipochukua hatua, ina maana hamumtendei rais haki, hamuitendei Chama cha Mapinduzi haki, hata hamtutendei na sisi haki. Kwa hiyo ninachotaka kusema, Mheshimiwa Mwenyekiti, hali hii ya taifa hili, kila anayekuja anafanya taifa hili kama shamba la bibi. Sasa ifike mahali bunge hili likome kwamba lazima tatizo hili la wizi na ufisadi na rushwa likome. Mheshimiwa Mwenyekiti, baada ya kusema hayo, niombe kusema naunga mkono hoja ya taarifa zote tatu, lakini naomba wanaohusika wachukue hatua kali na ya haraka kwa mujibu wa sheria za nchi yetu, na ikiwezekana iletwe sheria hapa ya kuongeza nguvu, watu wahukumiwe, ikiwezekana hata ni kunyongwa. Kama mtu ameiba madawa ya hospitali, si ameua watu ambao hawapati madawa hospitali? Kama wameweza kuiba labda vifaa vya shule, si wamewakosesha watoto madarasa? Kama wamefanya huo wizi wa kila kitu, wamewadhulumu Watanzania wangapi? Sasa wao kwa nini wasiuawe?
Taarifa.
Biblia inasema mshahara wa dhambi ni mauti.
Taarifa mwenyekiti.
Mshahara wa dhambi ni mauti.
Taarifa.
Mheshimiwa Sabuti, kuna taarifa kutoka Mheshimiwa Amar.
Nimpe taarifa mzungumzaji, kwa kweli anazungumza kwa uchungu. Nimpe tu taarifa kwamba wizi huu, mimi halmashauri ya Nyang'hwale hivi ninavyozungumza zimeibiwa kompyuta 7 kwenye ofisi ya mkurugenzi.
Mheshimiwa Noah, taarifa unayopokea?
Mheshimiwa Mwenyekiti, naipokea taarifa na nampa pole, pole sana, kwa sababu kama kweli unakuta, kwa mfano tulienda ziara Mlele kule Katavi, sijui wapi, mkurugenzi amefanya wizi majengo zaidi ya bilioni, amepelekewa serikali imepeleka bilioni karibu bilioni 4, na hospitali ni magofu na ilikuwa ni mpya, matofali imeibiwa, lakini yule mkurugenzi amehamishwa, amepeleka kwingine kusikojulikana. Pale Tunduma, mwingine alikuwa pale Tunduma, ametolewa pale, amepelekwa kule Momba kwa dadangu Chaga.
Asante sana Mheshimiwa Noah.
Kwa hiyo tabia ya uhamisho haisaidii Mheshimiwa Mwenyekiti. Mtu ahukumiwe hapo hapo, tick for tat, ataacha wizi na ujambazi.
Asante sana. Asante. Mheshimiwa Nancy Nyalusi atafuata.
Ikinge nyumba yako dhidi ya majanga mbalimbali kama vile moto, mafuriko au hata kimbunga kwa gharama nafuu kupitia bima ya Linda Mjengo kutoka NIC Insurance. Pakua app ya NIC Kiganjani kutoka Play Store ama App Store au tembelea tovuti ya www.nicinsurance.co.tz. NIC Insurance.